Mtazamaji, na hatimaye katika taarifa ambayo itakuwa inaniruhusu mie niende katika mapumziko mafupi, ikiwa nitakuwa nimetamatisha awamu yetu ya kwanza ya habari zetu hii leo siku ya Alhamisi, awamu ya saa 2 usiku, ni kuwa mtoto mwenye umri wa mwaka mmoja kutoka mtaa wa Shikhambi viungani mwa mji wa Kakamega aliye na tatizo la moyo amelazimika kuishi na mtungi wa gesi ya oksijeni nyumbani kwao baada ya familia yake kushindwa kumudu kima cha shilingi milioni 2 fedha za matibabu ili kuwawezesha kufanya upasuaji wa kurekebisha moyo wake ulio na tundu mbili. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, niruhusu nimpishe mwanahabari wetu Dan Dunde na Bwayo ambaye amekita kambi maeneo hayo na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Mtoto huyu kwa jina Taraji Meles hutumia mtungi huu wa gesi ya oxygen mfululizo, mtungi huu ukigharimu shilingi 3,000 kujaza ukidumu kwa wiki moja tu. Mamake Taraji Elizabeth Temesi kwa sasa analazimika kuishi nyumbani kwa wazazi wake na wanawe watatu baada ya kushindwa kujimudu kutokana na gharama ya juu ya matibabu ya mwanawe.
Oxygen imeisha usiku na haezi kaa bila oxygen. Inakuwa ni shida sana mimi hata kukaa na mtoto mwenyewe mpaka asubuhi. Naomba kwa mioyo zenyu mkaweze kunisaidia, mkanichangie ili mtoto wangu akaweze kupata maisha, kwa sababu tukiendelea hivi tutaweza kupoteza mtoto Taraji. Na ni ombi langu kwamba mtoto wangu huyu akaweze kupona, akae kama watoto wengine. Naomba mnisaidie, mnichangie maisha ya mtoto wangu irudi sawa, ili pia mimi nikaweze kujisimamia kibiashara na nijimudu kimaisha.
Taraji ana shimo mbili kwenye moyo wake na anastahili kufanyiwa upasuaji nchini India ili kuziba kumwezesha kuishi maisha mazuri.
Kaa huko muda mrefu, 2 months akiwa kwa oxygen, ndio hapo wazungu wakaniambia ako na shida gani kwa heart, ako na tundu mbili. Aya, moyo yenyewe imefura na imeaffect lungs na liver. So wakasema hawawezi pia fanya surgery Kenya because she has a pulmonary hypertension, pulmonary edema. So haiwezekani Kenya, those hizo drugs haziko na machine ya lungs yenye atawekwa ndani hakuna. So wakanipatia referral aende India afanyiwe surgery. We've been working out kwa hiyo kupata pesa, pesa imekuwa issue. Kuna dawa zenye alipewa za kumsustain. Hizo dawa per week anatumia hizi dawa weekly na ni 12,000.
Hali hii ya afya ya mwanawe haimpi mamake fursa ya kuondoka nyumbani kujitafutia pato la siku, familia ikitumia mapato yao yote kwa njia ya kuhakikisha mtoto wao anapata uhai.
But sasa siwezi hata toka, niko full time hapo 24/7 na huyu mtoto. Huwezi muacha cause ana convulse like kama usiku anaweza convulse like even 7 times. So kumwacha na mtu inakuwa ni ngumu. Na mimi ndo nimeelewa hali yake. Mimi nimejifunza tu hizi vitu zote hadi kumwekea oxygen nini. Niliambiwa hospitali tu inafaa kuwe na oxygen. Mia hizi inhaler za kumsaidia pia lungs zinaisha, unapata zinaisha tu at the same time, unang'ang'ana na lazima akuwe nazo ndio ili azidishe uhai mpaka siku yenye ataenda kufanyiwa surgery.
Licha ya Temesi na mumewe kujisajili kwa mamlaka ya bima ya afya ya SHA, bima hii haina uwezo wa kugharamia matibabu ya Taraji tena. Familia hii ikitoa wito kwa wahisani kujitokeza na kuwasaidia ili mwanawe aweze kupata matibabu.
Mgonjwa kila dakika, ukienda hospitali anakaa huko 1 week, anawekwa kwa oxygen, bill inakuja 200, 100 and something, so pesa ikaisha kwa kadi, ambapo akikuwa mgonjwa saizi cover haiwezi nisaidia. Upande mwingine wa SHA haiwezi, ukienda hospitali wanakwambia mama hatutumii SHA, SHA haifanyi, so inabaki bill unalipa na cash.
Ambapo pia inakuwa ngumu, so mtoto mwenyewe akiwa mgonjwa nashindwa hata naenda wapi, kwa sababu pesa yenyewe sina pa kuanzia hata registration tu, na matibabu yake siwezi enda tu hospitali yoyote, mpaka niende hospitali yenye ni ya heart ama pediatrician ako pale ndo atajua shida ya mtoto. So inakuwa ni ngumu kabisa. NHIF yenye ilikuwa inasaidia kwenda nje, saizi wame suspend, waezi saidia chochote.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.